21 iliyopita, familia ya Alfred Mwakikuti na Naomi Mshubusi ilijaaliwa kupata watoto mapacha, Maria pamoja na Consolata. Lakini hawakuwa mapacha wa kawaida hawa. Walikuwa wameungana na hakukuwepo na uwezekano wa kuwatenganisha. Hawakuweza kujulikana mapema hadi walipofikia umri wa kwenda shule. Hapo ndipo vyombo vya habari vilivyotangaza kwa nguvu habari ya watoto hao. Maajabu hayo ya Mungu yanadhihirika katika muujiza wa watoto mapacha Maria na Consolata Mwakikuti waliozaliwa wakiwa wameungana. Maria na Consolata ni miongoni mwa pacha ambao Mungu ameruhusu waishi pamoja mpaka walipofariki dunia. Si tu kwamba Mungu aliruhusu pacha hao kuishi, bali amekuwa akionyesha maajabu yake kwa kuwawezesha kufanikiwa katika kila hatua. Pacha hao walizaliwa mwaka 1996 katika hospitali ya Mission ya Ikonda iliyopo kijiji cha Ikonda, wilaya ya Makete, mkoani Njombe. Walianza elimu yao ya msingi mwaka 2004 katika shule ya msingi Ikonda na mwaka 2010 walitikisa taifa baada ya kufaulu mitihani yao ya darasa la saba na hivyo kuwa na sifa ya kuendelea na masomo ya sekondari mwaka 2011 na kuhitimu mwaka 2014. Mwaka 2014 mapacha hao walitikisa tena baada ya kufaulu mtihani mingine ya kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Maria Consolata ya Kilolo na baadaye kujiunga na elimu ya juu ya sekondari yaani A-level katika shule ya Udzungwa wilayani Kilolo. Historia yao ya elimu ilizidi kuwashangaza wengi baada ya mwaka 2017 kujiunga na chuo kikuu cha Ruaha walipokuwa wakisomea fani ya ualimu. Mapacha hao wamekuwa na historia ya tatizo la moyo tangu mwaka 2017 na kulazwa katika hospitali ya mkoa wa Iringa, baadaye kuhamishiwa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Katika hospitali ya taifa ya Muhimbili walipolazwa kwa takriban miezi miwili kwa ajili ya matibabu
Tanzania waliokuwa wanatuombea, Mungu awabariki. Kwanza tunawashukuru kwa maombi yao. Tulivyokuwa tunaanza mitihani yetu ya kidato ya sita, kwa maombi yao tunawashukuru, tunamshukuru Mungu yao, na wao pia tunawashukuru kwa maombi yao. Pia tunawapenda sana.
mpaka waliporuhusiwa kurejea tena mkoani Iringa mnamo Mei 17 katika hospitali ya mkoa wa Iringa hadi umauti ulipowakuta usiku wa Jumamosi ya Mei 2 mwaka 2018. Hii ni moja ya kauli ya Consolata wakati wa uhai wake. Aliwahi kusema hivi: japo sisi ni yatima na wenye ulemavu, kutokana na kuungana kwetu, haya yote si sababu ya kufeli darasani na kushindwa katika maisha. Tunajiamini, tuna uhakika kwamba tunaweza, ni bidii tu, anasema Consolata. Na moja ya sifa za pacha hawa walikuwa ni wakarimu, wacheshi, wapole, wenye upendo na si watu wa kukurupuka kujibu, bali hutafakari kwanza. Pacha hawa walikuwa ni watoto yatima. Baba yao Alfred na mama yao Naomi walifariki dunia kwa nyakati tofauti. Mama yao alifariki wakati wakiwa wachanga na baba yao alifariki wakati wakiwa na umri wa miaka 3. Tangu wakati huo walikuwa wakilelewa na wamishon, na kwa kipindi chote walikuwa chini ya shirika la masista wa mishonari wa shirika la Maria Consolata katika chuo chao cha Nyota ya Asubuhi kilichopo katika kijiji cha Dabaga wilayani Kilolo. Tofauti ya mapacha hao ilikuwa ni kwamba Consolata alikuwa anaongea zaidi kuliko Maria, na walipotembea walitumia mikono na miguu. Walikuwa na uwezo mkubwa wa kutunza kumbukumbu na ilikuwa ni vigumu kwao kusahau mtu au kitu. Mapacha hawa Maria na Consolata walikuwa wameungana kuanzia kifuani, wanachangia tumbo, wana kitovu kimoja, kiuno kimoja, mikono minne yote ikiwa na nguvu na kufanya kazi na miguu mitatu. Pamoja na kwamba walikuwa wameungana, kila mmoja alikuwa na sehemu zake za siri na kila mmoja alijisaidia kwa wakati wake. Kitu usichokijua kuhusu Maria na Consolata, ndoto zao zilikuwa baadaye kuwa wanandoa. Waliwahi kueleza kuwa zamani walikuwa wakipenda kwa hisia tofauti, lakini kwa baadaye walimpenda mtu mmoja.
Na hapo ndipo walipogundua kuwa wana hisia moja na kueleza kuwa walikuwa kwenye mahusiano na walikuwa wanampenda mtu mmoja, na wao ndio waliomwambia kuwa wanampenda. Mapacha hawa Maria na Consolata wamefariki dunia Juni 2 mwaka 2018 katika hospitali ya mkoa wa Iringa wakiwa na umri wa miaka 21.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see
Ramadan, Ramadan ya Habib.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu. Katika mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani tunahusiwa kufanya mema, kuwafanyia wema watu wetu, kuwafanyia wema ndugu zetu, kuwafanyia wema majirani zako. Hivyo basi tumia opportunity hii kuchuma, jaribu kufanya jambo jema lolote litakuja kukupa faida mbele ya haki huko. Mimi naendelea nakupa ujumbe huu kupitia Global TV mwezi huu wa Ramadhani na kutakia Ramadhani karimu.
Ramadan, Ramadan, ليتك دوما